Ni Jumanne ya Septemba 2 mwaka huu 2025. Mtazamaji wa Uhondo TV, karibu nikupitishe katika vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, wagombea urais wagawana nchi, 9 wasuka mikakati ya ushindi kuzinasa kura milioni 17.58 katika mikoa 11. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Uzinduzi mwendokasi Mbagala wa kwama. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Polisi, ukisalimisha silaha hukamatwi, tunakusamehe. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kasi watoto kumeza vitu hatarishi ya shtua. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Rufaani 33 za tua INEC, wagombea waenguliwe. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ndugu wawili wautaka urais Zanzibar kupitia vyama tofauti. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tukihamia katika gazeti la Mwananchi, kero za wananchi kwa wasaka urais, wataka wagombea kutoa majawabu wanapokwenda kuwaomba kura, watoa angalizo, wagombea watembea na mambo matano, CCM yabebeshwa mzigo. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Wakazi Dar sasa wakerwa ahadi hewa za UDRAT. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Viboko shuleni fupa gumu, WHO ya onya. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Mwananchi. Sababu za wanawake kuwa vinara wa mkopo. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Pazia la urais Zanzibar lafungwa na utitiri wa ahadi. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi. Tukihamia katika gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, CCM ya ahidi makubwa. Nchimbi atoa uhakika katiba mpya, demokrasia kuimarishwa, mitaa ya viwanda yaja kila wilaya, Butiku amsifu Samia. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Kafu ya ahidi uchumi wa kisasa utakuwa 10% kila mwaka, Watanzania wote kupata matibabu bure. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Mgombea urais AAFP kuleta madawati ya uzalendo. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. ADC yaja na mikopo kwa wanaume, afya, elimu bure. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Zimbabwe yaimwagia sifa Tanzania, ukombozi Afrika. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 18 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Mlipuko waua watu wawili Bagamoyo. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Polisi yatoa miezi miwili kusalimisha silaha. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Mgombea kuomba kura kwa WhatsApp, TikTok na Facebook. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Tukihamia katika gazeti la Uhuru ukweli daima, Kimbunga Songwe, mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi, kesho anatarajiwa kufanya mikutano ya kampeni. Wananchi wa mkoa wa Songwe wakaa mguu sawa kumpa mapokezi ya kishindo, wasifu miradi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. CCM yaahidi kukamilisha mchakato wa katiba mpya. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Vipaumbele vya kafu hivi hapa. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Mgombea urais AAFP aahidi kujali uzalendo. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Tunamwombea kura Dr. Samia, wa Tanzania ni mashahidi. Hayo yamesemwa na Wasira. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Dr. Nchimbi atangaza mitaa ya viwanda nchini, asema ni miongoni Mwa zile ahadi 100 CCM ikipata ridhaa ya kushika dola. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Wafugaji wa hapa Oktoba wanatiki. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Tukihamia katika gazeti la Majira, siku 5 za kampeni, Dr. Samia hakamatiki, afanya mikutano 10 ya kampeni yenye mafuriko ya watu. Dr. Nchimbi azidi kuchanja mbuga wapinzani kama wanaisoma vile. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Vigogo nchini washiriki mkutano wa kimataifa Fiji. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Maofisa mipango miji watakiwa kutekeleza majukumu kwa weledi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Tanzania yapongezwa kwa kupigania uhuru wa Afrika. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Viwanda vidogo vidogo kujengwa kila kona nchini. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. NFRA yaendelea kununua mahindi Ruvuma. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Majira. Kim akagua kiwanda cha silaha kabla ya ziara China. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Majira. Sheria zitakavyoleta unafuu kwa wanawake kumiliki ardhi. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Majira. Na gazeti hili la Majira ndilo linatutamatishia vichwa vya habari vya magazeti ya siku ya leo. Mimi ni Nuru Mangi na hii ni Uhondo TV. Endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.